اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin. Ya mashara al-ikhwa, ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, popote pale wapenzi mnaofuatilia Maalim Shabani, ama leo, ama siku ya leo tumerudi tena. Tupo katika mwendelezo wetu huu, mwendelezo wa vipindi vyetu kama adatuna, kama vile ada yetu. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu mbalimbali. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yale ya kheri yanayozungumzwa mimi na nyinyi tuweze kuyafanyia kazi, na yale makosa yanayozungumzwa kutokana na nafsi au na shetani au mapungufu ya kibinadamu, basi hayo tunayachana nayo, tunachukua yale yaliyokamilika, tunayafanyia kazi ili tupate natija, hatimaye tuwe ni wenye kufanikiwa katika maisha haya ya dunia na maisha yetu na maisha marefu ambayo tunayoyasubiri baada ya maisha haya ya dunia. Watukufu wa Islamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala awaafu wagonjwa wetu popote pale walipo, wanaoumwa Mwenyezi Mungu awape shifa, awape afya iliyokuwa njema. Waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwamuomba awatoe hospitalini kwa kuwapa shifa, na wale kwa kuwapa siha iliyokuwa njema. Tuwamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa vitandani majumbani kwa maradhi mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala awanyanyue, awarudishie siha iliyokuwa njema kwa huruma yake na mapenzi yake. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tuwamuomba kwa baraka kwa baraka ya vikao vyetu hivi adhimu vitukufu, basi tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa nikah, ndoa, Mungu awape wake, na wale ambao hakuwapa waume, Mwenyezi Mungu awape waume. Kila yule ambaye atakayeruzukiwa mume basi apate mume bora, na kwa kila yule ambaye atakayeruzukiwa mke, Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mke huyo awe mke bora. Watukufu wa Islamu, limeuliza suala hapa na mimi napenda sana masala watu wakiuliza, kwa sababu inaonyesha wazi kwamba nyinyi mnafuatilia hivi vipindi, na ndio maana maswali yanaibuka na yanatokea kwa kufuatilia kwenu. Moja katika vipindi, na hii nitaisemea katika chaneli yangu hii, na pia tutakuja kusema katika chaneli zingine insha Allahu Taala, Mungu akitupa pumzi na wahai. Watukufu wa Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia, amesema katika Qur'ani, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Hapa ndo mahalu shahidi ya suali letu ambalo muuliza ameliuliza suala hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, khalaqal mauta wal hayata, ameumba umauti na akaumba na uhai. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili wajaribuni nyinyi ni yupi atakayefanya matendo mazuri. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye ushindi, mwenye nguvu, Al-Ghafur, Allah subhanahu wa ta'ala pia ni mwingi wa kusamehe. Naam, mwingi sana Allah subhanahu wa ta'ala wa kusamehe. Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, kwa nini nimesoma sehemu hii na hasa mahalu shahidi, alladhi khalaqa almauta walhayata, huwa alladhi khalaqa almauta walhayata, yeye ameumba uhai na umauti. Sasa muuliza yuauliza hili swali, hata wewe ndugu yangu inawezekana swala hili wajiuliza, wenda usipate majibu. Allah ndiye aliyeumba uhai, Allah ndiye aliyeumba umauti. Inakuwaje mchawi au mshirikina au mwanga anakwambia wewe kesho hufiki, alafu hufiki kweli? Wewe kesho hufiki wewe, na hufiki kweli. Mimi bana nitakuroga wewe, anakuroga na unakufa kweli. Je, kwani Allah si ndio ambaye ameumba uhai na umauti? Vitu vyote vipo katika mamlaka yake. Inathubutu vipi mtu akwambie hivyo? Ina maana huyu mtu ambaye anakuambia kesho ufiki au we mwezi huu umalizi utakuwa umeondoka duniani, na kweli mtu yuondoka duniani kwa mganga kile alichokifanya wa kishirikina au mchawi kile alichokifanya kimesababisha huyu mtu kweli kuondoka duniani. Sasa swali la huyu muuliza, ikiwa Allah ndiyo mwenye mamlaka ya kumiliki uhai na umauti, je, na huyu mwanadamu anayemwambia mwanadamu mwenzake kesho afike na afiki kweli, je, naye mwanadamu ana sifa ya kumiliki uhai? Je, naye mwanadamu ana sifa ya kumiliki umauti mpaka mwambie mtu hufiki na kesho afiki kweli? Allahu akbar. Sheikh, swala zito. Ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu awajaze kheri, mnauliza masala kwa kweli yenye ambayo yenye faida. Maana kuna watu wengine anakuuliza swala hivi, shekhe, fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani? Sasa hilo swali la kuuliza kweli wewe. Fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mti gani? Ni mti gani? Yani ulikuwa mkunazi, ulikuwa mkaratusi, ulikuwa labda mti wa mtende, ulikuwa mti wa mzabibu, ulikuwa ni mti wa mkorosho au wa mwembe au wa mti gani? Au mtopetope au mstafeli? Fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mti gani? Ili swali kweli umekaa kwenye akili yako hasa unakuja kuuliza swala kama ehe, ukishajua wewe unafaidika nalo nini hilo swala? Watukufu wa Islam, tuulize vitu ambavyo vyenye maana. Kama huyu bwana anauliza, Allah ashasema kwenye Qur'ani, khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Je, mtu anamwambia mwenzie kesho ufiki na hafiki kweli yule mtu, je, huyu mtu naye ana sifa ya kumiliki uhai? Ana sifa ya kumiliki pia umauti? Kampa umauti mtu kweli, kaondoka kweli? Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, ukikuta sahiri yoyote, mchawi au mshirikina anakwambia shekhe, wewe kesho ufiki, na haufiki kweli. Kinachofanyika kwa hawa wachawi, hawana sifa ya kumiliki umauti. Sifa ya kumiliki umauti ni ya Allah. Na hapo hapo swali nitakuulizia mimi, japo huyo aliouliza hakuuliza hili, nitakuulizia mimi. Ina maana kama mtu Allah subhanahu wa ta'ala kashapanga mtu huyu afe 2000 labda na 60, 2050, 2090, umeshanifahamu eh? Kaja msahir au mchawi anakwambia wewe kesho ufiki, kesho kutwa ufiki, na haufiki kweli. Ina maana je, ile amri ya Allah iliyokuthibitikia wewe ufike 2050, ina maana yeye mchawi anamzidi Allah subhanahu wa ta'ala? Yani anamzidi Allah subhanahu wa ta'ala, lile alilopanga Allah mchawi anapangua. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye sifa ya kufisha, alhayyu, yeye mwenyewe yupo hai na pia anamiliki uhai. Almumitu, Allah ndio mwenye sifa ya kufisha. Sasa je, ina maana kama mtu atakopo amepangiwa na Allah katika kadari yake ya kuishi miaka 50, kaondoka umri wa miaka 30, hii miaka 20, ina maana mchawi kamzidi Allah subhanahu wa ta'ala? Ili nakuulizia naongezea mimi ndio unisikie, unitegee sikio kwa umakini ndugu yangu.
Watukufu wa Islamu, wachawi na masahiri wanachokifanya huwa wanafanya mambo matatu. Wanafanya mambo matatu. Katika mambo matatu haya ndiyo yanayotumika. Jambo la kwanza, anatumwa jini, anakuja anakukuvaa wewe. Yule jini sana sana anaitwa jinu mayit. Huyu jini anajimithilisha kana kwamba vile maiti. Mnakosha nyie, kumbe mwamosha jini. Mnakosha, mnamkafini, mnavisha sanda, kila kitu. Mshafahamu vizuri, mnamweka kwenye jeneza. Kule kaburini ndipo anapoenda kuwaacha. Jini yule anawaacha pale, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amempa uwezo jini wa kuweza kugeuka hata ukubwa wa virus. Ukubwa wa virus vile unavyoiona, jini ana uwezo kugeuka kiumbe kama hicho, akageuka sisimizi, akageuka nze, akageuka ndege, na akawaacha humo kaburini na akaondoka. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri bi bani adam majra dam, yani shaitani hutembea katika mwili wa mwanadamu mfano wa damu vile inavyozunguka katika mwili wa mwanadamu, na shaitani anaweza akapita humo humo na akatembea. Hii ni nguvu amempa Allah subhanahu wa ta'ala, na si kana kwamba amempa lengo atese wanadamu, amempa pia kwake ni mtihani. Sasa hii ni nafasi ya kwanza. Jini anaweza kaja kwa yule ambaye akamvaa yule mtu akapoteza ile hali ya uhai. Nyinyi mtampima kwenye kompyuta, mtapima vipimo vyenu vyote, mnasema huyu mtu hayupo, kumbe mnapima jini pale, mtu hayupo zamani, keshaondoshwa, hayupo, anajimithilisha tu. Na uwezo huo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa majini uwezo huo pia wanao. Baada ya pale ndio hiyo niliyosema pointi ya kwanza, nyinyi mtakwenda naye, mwisho wa siku mtakafini, mwisho wa siku mtafanya kila kitu, mwisho wa siku kule katika kwenda kuzika anawatokeni pale pale kaburini. Ikhwani fillahi, watukufu wa Islamu, sehemu nafasi ya pili ambayo inatumika, mtu anakuambia kwamba bana, kesho wewe hufiki na haufiki kweli. Je, inakuwa kuwaje? Sehemu ya pili kinachofanyika, unakuwa mara nyingi ni uhai, unakuwa upo hai vizuri tu. Mshanifahamu vizuri eh? Upo hai tu vizuri. Anatumwa tena jini huyo huyo, lakini unaondoshwa kwenye mazingira yako ya uhai. Yule jini anajimithilisha mfano wa mwanadamu. Umeshanifahamu vizuri eh? Afwan, kwanza hapa katika hii nafasi ya kwanza hii ya kaburini hapa, hii nafasi ambayo unachukuliwa mfano wa mithili ya maiti na nini, anajimithilisha jini, anawatoka kaburini. Nafasi ya pili anakuja kama mwanzo yule jini anakuvaa kama kawaida, anapoteza zile hali zako za uhai zote, hata mumshike kiasi, vipimo vyote vile vya uhai mkipima, mnaona huyu mtu amekufa, na hali ya kuwa yule mtu yupo hai. Jini ana uwezo wa kumfanya mwanadamu akawa katika hali hiyo. Mwanadamu yupo hai, hatikisiki, haongei, ukipeleka kiungo huku kinakwenda, ukikipeleka huku kinakwenda, mnasema kwamba huyu tayari. Nyinyi hapa yule jini anambana kiasi hicho hicho, mshanifahamu vizuri, mtamkosa, amwachii, anambana hivyo hivyo. Akitoka hapo anakwenda jini huyu, mnamvesha sanda, anambana hivyo hivyo, hamwachi. Mnachukua yule mtu mpaka mnakwenda kumzika. Mkishaenda kumzika yule mtu, wallahi munamzika hali ya kuwa yupo hai. Sasa mkishamzika kule kaburini, bado yu hai, lakini katika mazingira ya kiulimwengu, yale macho yetu mimi na wewe, vipimo vyetu mimi na wewe, vipimo vya daktari vinaonesha kwamba huyu mtu kweli amefariki, na hali yako kumbe yuko hai. Kuongea anadhibitiwa kila sekta. Akishaingizwa mle kaburini, nyinyi mtamweka mwanandani. Baada ya kushafunika lile ubao na kuweka mchanga kule, ndo anapoenda kufia yule mtu, kutokana na lile joto la mle Mshanifahamu vizuri eh? Na hali iliyokuwa mle mle tena unakuwepo uhai wake mtu huyu unakuwa umeondoka. Hii ni nafasi ya pili. Nafasi ya tatu sasa utajiuliza, sasa huyu mtu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala uhai wake bado upo, je, si tunarudi pale pale? Na maana je, huyu mtu itakuwepo je kaingilia nafasi ya Allah kuchukua uhai wa mtu, na Allah alishampangia afike 2050, imefika 2030 huyu mtu kaondoka. Je, ina maana huyu mtu anashindana kumiliki uhai na Allah? Hasha wakalla. Wakishindwa hizo sekta zote, zikishindikana, wanakuchukua ndo unapelekwa kuwa msukule. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na balaa la wanga na wachawi, ni balaa zito. Unaenda kufanywa msukule sasa. Kwenye ulimwengu wa dunia unaonekana kama vile umezikwa na umekufa, lakini unakwenda kufanywa sasa msukule, kumbe wewe bado upo hai. Utakufa ule muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukadiria tarehe yako ile ya kuondoka duniani. Kule kule usukuleni kule ulipokuwepo, ikifika ile tarehe yako unakufa ile tarehe. Lakini kwa mbinu hizi za hapa wanakuondosha katika macho ya mushahadati ya kibinadamu. Yani kwenye macho ya binadamu tunasema fulani tumezika, kumbe wewe uko hai, umechukuliwa, umeenda kufanywa msukule. Aidha umeenda kuhifadhiwa kwenye mibuyu mirefu, waenda kuelimishwa, au waenda kufanya mambo kadha wa kadha. Sisi tunahesabu wewe umekufa, na wengine wale watu wa hitima wale wanahitimisha wenyewe. Mshanifahamu vizuri eh? Sitaki kukusudia mambo ya hitima, sio haramu sio halali, hiyo mimi sio kazi yangu na wala sio mada yangu. Nachukulia mfano watu wengine kishafika muda fulani si wanafanya hitima, wanahitimisha marehemu wao, wanamwombea dua, kesha kufa khalas. Kumbe mtu yu hai kafanywa msukule. Haya ndiyo mambo matatu wanayafanya masahiri, lakini sahiri yoyote hana uwezo wa kumiliki uhai wala umauti. Aidha utaondoshwa katika hali ile, mshanifahamu vizuri eh? Aidha kama wakati tayari unaenda kufia kaburini, unaenda ukiwa hai unafia kule. Aidha mshanifahamu, yule mtu anajimithilisha, mnapeleka jini kule kaburini, yule jini anaondoka, mtu anabaki duniani, yule mtu anapelekwa usukuleni, anakwenda kuwa msukule kusubiri kadari ya Mwenyezi Mungu ile ile ambayo ameiandika kwamba huyu mtu ataondoka siku fulani, tarehe fulani, saa fulani. Ndio pale baadhi ya watu nasikia mtu amekufa toka mwaka 2000 na mwaka 2000 inafika 2020 kaonekana. Sikia fulani bana kaonekana. Na kwa nini ule mtu anaonekana afu anarudi tena duniani? Watu wanamuona katika hali ya kawaida. Inakuwa kuwaje? Hii nitakuja kuieleza kipindi kijacho, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani. Lakini leo nilitaka nikueleze kwamba alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kumiliki uhai, kumiliki umauti ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala peka yake. Wala malaika wamiliki uhai, wala mitume hawamiliki uhai, wala manabii hawamiliki uhai, wala mawalii hawamiliki uhai. Uhai unamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi watukufu, yule ambaye aliniuliza lile suala lake, nilitaka nikujibu suala lako na wapate faida watu wengine. Unakuta mtu amekaa kwa muda mrefu, mshanifahamu vizuri, toka 2020 labda toka mwaka 2000 amekufa, baadaye unasikia fulani bana karudi, fulani kaonekana bana, mnayasikia hayo. Ndio hao wanaopitia hali hizi. Je, anarudi rudi vipi? Tutakuja kulieleza kipindi kijacho kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kashachukuliwa msukuli alafu anarudi tena duniani, inakuwa kuwaje anarudi duniani? Hii tutakuja kuieleza kipindi kijacho. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, usitoke mbali na chaneli yako Maalim Shabani. Wanasema kwamba ukisubscribe, ukishare kwa wengine wakastafidi hizi habari, itakuwa umewafundisha na mtu ameondokwa na kile kigagaziko. Je, mtu anakuambia kesho ufiki wewe na ufiki kweli, inakuwa kuwaje? Kumbe mtu anatolewa tu kwenye ulimwengu huu wa dunia, anapelekwa kwenye ulimwengu si wa akhera wala si ulimwengu wa dunia, ulimwengu wa kichawi, anapelekwa huko na anafichwa, ambao ni ulimwengu wa misukule. Akipelekwa kule, huyo mtu anakaa mpaka ila ajali musamma, ule muda ambao ameuandaa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mtu ataondoka duniani.
Tutakuja kueleza, je, na wale wanaorudi inakuwaje? Naam, na wanarudi rudije? Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, usiache kufuatilia vipindi vijavyo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kufafanua zaidi. Hapa tuna Mau Shifa kama kawaida yetu, zawadi zetu huwa hatuziwachi. Na lingine watukufu wa Islam, kashikashi, hata wale ndugu zetu msoko wa Islam, kashikashi tumetengeneza chache. Zile zilikuwa zimekwisha, mlikuta karibia mwezi mzima hapa hatuna kashikashi. Tumetengeneza chache sana. Hizi dawa ni ghali, ndio maana hii kashikashi sihiri nishai kuielezea habari zake. Kiboko sana hii dawa kwa mambo ya kichawi mwilini, kwa mambo ya kisahiri mwilini. Kashikashi ni dawa inafanya vizuri sana. Hata wale wenye kusibiwa masala ya mambo ya jimai baina zauji, kati ya mke na mume, atumie kashikashi kwa uwezo wa Allah. Sihiri iko tumboni, sihiri na kutembea, sihiri imekujaa kikweli kweli, tumia hii kashikashi sihiri. Watukufu wa Islam, mmeona hapa mwezi mzima hatukuwa tunaisemea hii dawa, karibia mwezi, na mimi kawaida yangu ikiwa dawa hakuna basi siwezi kufanya ghushi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man ghasha falaisa minna, huyo mwenye kufanya ghushi basi huyo si katika sisi. Hii ni kashikashi yenye ujazo wa nusu lita. Hii hapa ni kashikashi yenye ujazo wa lita nzima. Yule ambaye anahitaji, tunazo chache sana, sijui ni 8 sijui 10 wala yani ni chache kiufupi. Kwa wale wenye kuhitaji waje wachukue kashikashi, ipo. Na watu walikuwa wakiulizia sana, nikawa nawaambia hamna, hamna, hamna. Hii ni ya nusu lita, hii ni ya lita, hii ni ya lita nzima. Ibtalu sihir, dawa hii pia ni ya sihir, ya kuondosha sihiri mwilini, miguu kuwaka moto, miguu, tumbo kujaa gesi, tumbo kuvimba, kadha wa kadha katika mwili wako vitu vimeshamili. Tumia Ibtalu Sihri, ni rahisi sana hii dawa. Hata wewe ndugu yangu mtazamaji unaweza ukaimudu na ukaitumia hii dawa ikaondosha huo uchawi unaokusumbua katika mwili wako. Naam, hapa tuna Mau Shifa kama kawaida. Lakini katika dawa zetu hizi hapa yamekosekana mafuta ya Hizbul Bahar. Pia nayo huwa anakuaga nayo mafuta ya Hizbul Bahar, lakini sikuyaleta tu hapa, ila yapo. Dozi yake kashikashi, unapata mafuta ya Hizbul Bahar, unapata Mau Shifa, unapata na hiyo kashikashi yenyewe ya lita moja. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, niwatakie utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Tuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.